Ushirika,
Pamoja tujenge uchumi imara na endelevu.
SACCOS,
Suluhisho la mtaji.
TANESCO SACCOS,
Nguvu ya mafanikio.
Credit Union, Happy Family,
Happy Family. Credit Union.
Mwenyekiti wa TANESCO SACCOS, mrajisi wa vyama vya ushirika Tanzania na mtendaji mkuu wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika nchini, meneja mwandamizi rasilimali watu wa TANESCO, mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, afisa ushirika wetu wa manispaa ya Ubungo, katibu mtendaji wa SCCULT, viongozi wa vyama marafiki, wawakilishi wa wanachama kutoka matawi mbalimbali, ndugu zangu wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote, naomba nichukue fursa hii kumshukuru sana Jehova kwa kutujalia sote kuwepo hapa leo katika shughuli hii ya muhimu sana tukiwa wazima wa afya njema, na nimefurahi kuwaona kwa kweli wana TANESCO SACCOS mmependeza sana. Kipekee naomba nichukue fursa hii kuwakumbuka sana wanachama wenzetu ambao wametangulia mbele za haki, lakini vile vile Watanzania wenzetu ambao walikumbwa na ile kadhia ya kivuko kile cha MV Nyerere iliyotokea katika Ziwa Victoria juzi juzi tu tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka huu. Wengi sana, zaidi ya Watanzania wenzetu 200 wamepoteza maisha. Ningeomba tuchukue fursa hii tusimame. Amen. Tunamwomba sana Mwenyezi Mungu azirehemu roho zao zote marehemu wote na awape pumziko la milele na la amani. Lakini vile vile naomba nichukue fursa hii kushukuru na kukupongeza wewe mwenyekiti na uongozi wote wa TANESCO SACCOS kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa mkutano huu ambao ni wa 50 wa chama chenu. Na mwaliko huu mimi kama Mary Mwanjelwa kwa kweli umenipa fursa muhimu sana ya kukutana na wawakilishi na wanachama wa matawi yote ya Tanzania nzima. Na kwa kweli bila kuficha nimefarijika sana na hongereni sana kwa maandalizi. Nilipokuwa nimeambiwa nije kufungua mkutano huu siku sita, kwa sababu TANESCO SACCOS ninaifahamu. TANESCO SACCOS ninaijua na ni mojawapo ya SACCOS ambazo zinafanya vizuri sana, na sisi kama serikali ni SACCOS ambayo kwa kweli naomba niwapongeze na niseme tunajivunia sana kuwa nayo. Ndugu mwenyekiti na wawakilishi wote, vile vile nimejulishwa kwamba mkutano huu upo kisheria, ambapo wawakilishi kwa niaba ya wanachama wenzenu mmekutana ili kupokea na kupitia mambo mbalimbali yanayohusu maendeleo ya chama, taarifa ya ukaguzi wa hesabu za chama za mwaka uliopita 2017, yale makisio ya bajeti ya mwaka 2019, lakini vile vile kupitisha kwa utekelezaji masuala mbalimbali yenye mustakabali chanya wa chama chenu. Kwa maana hiyo, ninawapongeza tena kwa kuzingatia na kutekeleza hitaji hili ambalo lipo kisheria. Lakini vile vile nimeelezwa kwamba TANESCO SACCOS inatekeleza msingi namba 5 wa ushirika wa kutoa elimu na mafunzo kwa wanachama, ambapo wawakilishi wote walipata fursa ya kupata elimu Semina siku moja kabla ya mkutano huu. Ninawapongeza sana kwa hilo. Lengo la elimu mliopata lilikuwa ni kuongeza uelewa katika shughuli zote zinazoendeshwa na chama chenu. Lakini vile vile naamini kwamba elimu ambayo mmeipata itakuwa chachu katika kujenga chama ili kiendelee kuwa mfano wa SACCOS bora nchini. Na ninaamini nyinyi mnaweza mkawa pia mojawapo ya SACCOS bora nchini, na mmejaribu na inawezekana. Vile vile nimeambiwa kwamba chama chenu kimeendelea kupata tuzo mbalimbali kila mwaka. Na hii kwa kweli inadhihirisha kabisa uwajibikaji mzuri wa pande kuu tatu katika chama cha ushirika, kwa maana ya wanachama, viongozi kwa maana ya bodi, kamati, wawakilishi pamoja na watendaji. Ninawapongeza sana, muendelee kuboresha bila kuchoka. Kwa nini nasema muendelee kuboresha bila kuchoka? Kwa sababu ukiona vinaelea basi ujue kwamba vimeundwa. Lakini vile vile kila penye mafanikio pana jitihada za dhati. Changamoto hazikosekani, kila mahala kuna changamoto, hata kwenye ndoa yako kuna changamoto, hata kwa watoto wako uliowazaa mwenyewe kuna changamoto. Lakini changamoto pia zinapotokea, wanasema majaribu ni mtaji. Kwa maana hiyo, changamoto zikitokea lazima tuwe wajasiri, tuwe wapambanaji, tukabiliane nazo. Na kwenye hilo ninaamini mmejaribu na mtafanikiwa. Ndugu mwenyekiti na wawakilishi, napenda kuipongeza bodi ya chama kwa hatua kubwa waliofikia ya kuanzisha huduma za kibenki ndani ya chama, yaani FOSA. Kwa kweli ni hongera na ni pongezi kubwa sana, na huu ni mfano wa kuigwa hata kupitia kwenye SACCOS zingine. Lakini nimeambiwa kwamba mradi huu umeshakamilika na wanachama wameanza kunufaika na huduma hii ya FOSA. Vile vile nimeambiwa kwamba kukamilika kwa mradi huu kumeongeza sana wigo wa huduma za mikopo na matumizi bora ya teknolojia katika utendaji wa kila siku. Lakini vile vile nimefahamishwa kwamba kuna mpango mkakati mpya wa miaka 5 kwa maana 2019 hadi 2023. Kwa maana hiyo ni matumaini yangu kabisa kwamba mpango huu mkakati mpya utazidi kuboresha huduma zenu, kwa sababu mambo mapya yaliyoibuliwa ndani ya mpango huu ni katika kuhakikisha kwamba chama chenu kinajengwa kwenye misingi imara ya ushirika. Ndugu zangu wawakilishi, pia ninafahamu changamoto za uendeshwaji wa SACCOS ni nyingi na si rahisi kuzijadili na kuzipatia ufumbuzi wa siku moja, kama nilivyosema kwamba changamoto hazikosekani, lakini ni vizuri kila siku tuendelee kukabiliana nazo na kupambana nazo, kwa sababu hazikosekani, zilikuwepo, zipo, zitakuwepo. Hiyo haina ubishi. Ni sawa na maofisini kwenu, changamoto zilikuwepo, zipo, zitakuwepo, lakini ni jinsi gani unakabiliana na hizo changamoto, ni jinsi gani unapambana na hizo changamoto. Kwa hiyo lazima tuwe wapambanaji. Bila kuwa wapambanaji tusitegemee kabisa kwamba tutafanikiwa. Kwa hiyo upambanaji ni muhimu, upambanaji ni lazima, na kukata tamaa ni marufuku. Lakini vile vile katika kusema haya, ninachowaomba kila mmoja wenu kwa nafasi yake ni kujiwekea tu malengo ya kutekeleza majukumu yake ipasavyo kwa maendeleo ya chama. Chama chenu kikiimarika zaidi, basi kitasaidia wanachama wenu na kuinua uchumi wa nchi pia kwa ujumla. Kwa maana hiyo, chama kinanufaika, mwanachama ananufaika, familia inanufaika, Taifa na nchi kwa ujumla inanufaika. Kwa hiyo ni mnyororo mzima unakuwa umenufaika. Ndugu mwenyekiti na wawakilishi wote, pia nimeambiwa kabisa kwamba chama kiko katika mkakati wa kujenga jengo lake ili kuokoa gharama kubwa inayolipwa kwenye pango. Kwa mujibu wa taarifa ya mwenyekiti, nimeelezwa kwamba mkakati ulishaanza na kiwanja kilishanunuliwa maeneo ya Mwenge kwa zabuni kutoka kwenye chama cha ushirika wa nyumba kule Mwenge. Ujenzi wa jengo hili nimeambiwa unatarajia kuanza mwezi wa kwanza 2019 baada ya kukamilika kwa uhamishwaji wa umiliki. Uhamishaji wa umiliki huu umechukua muda mrefu kinyume kabisa na matarajio ya chama. Sasa kama imechukua muda mrefu, ni vizuri mkawa mnaelezana ni kwa nini jengo limechukua au hati miliki imechukua muda mrefu. Ni vizuri mkawa mnaelezana ili kila mwanachama anakuwa anajua ni kitu gani kinachoendelea na ni kwa nini kitu gani kimekwama, ili muweze kutatua na kusaidiana katika kushauriana. Ombi lenu la kuharakisha uhamishaji wa umiliki wa kiwanja hiki mimi nimeupokea na ninaahidi kabisa kuwasaidia, kwa sababu sisi ndio serikali na wanaotoa umilikishaji ni serikali. Kwa maana hiyo ofisi yangu iko wazi, ni uongozi wenu wa SACCOS unatakiwa uniletee hivyo vielelezo ili mchakato huu uweze kwenda kwa spidi katika kuokoa muda ule wa kusubiri. Ninaamini kabla hatujaanza, nitakuwepo Dodoma wiki ijayo. Kwa hiyo uongozi mniletee hizo documents zinazotakiwa ili tuweze kuwafanyia fast track kwenye hili jambo. Lakini vile vile napenda kuwafahamisha kwamba TANESCO SACCOS ni moja ya vyama bora kabisa nchini. Na nilikuwa ninaongea na uongozi wa TANESCO SACCOS hapo ndani walivyonipokea, nikawaambia kabisa kwamba kuja mimi hapa, yani najivunia nakuja bila mashaka, kwa sababu ninajua ni mojawapo ya SACCOS bora nchini na mmeendelea kujipambanua katika uimarishwaji wa utendeaji na usimamizi wa vyama vya ushirika nchini, na mmekuwa chachu ya mafanikio na mabadiliko kwa vyama na kuinua taswira kabisa ya ushirika wa akiba na mikopo nchini. Kwa kweli tunajivunia sana. Watoto wa mjini wanasema big up, na mimi nawaambia big up. Lakini nimefurahishwa sana na utayari wa chama chenu ya kuwa mpo tayari kushirikiana na vyama vingine katika nyanja tofauti zenye lengo la kuinua ushirika na hali za kiuchumi za wanachama na nchi yetu yote kwa ujumla. Kwa hiyo nyinyi ni big up, ni mfano mzuri wa kuigwa. Kwa maana hiyo, ninaamini hata wengine wataiga mfano wenu. Lakini vile vile licha tu ya kuiga mfano wenu, na nyinyi naomba muwe chachu kwa wengine. Muwe chachu kwa wengine kwa maana gani? Muwe chachu kwa wengine kwa maana ya kwamba you need to pull up their socks. Kwa sababu kuna mwingine anaweza akawa na matatizo akawa hana courage ya kukufata kukuomba ushauri. Kuna watu wameumba hivyo tu. Kwa hiyo ninaomba nyinyi kama TANESCO SACCOS pia, just be proactive as you have been. Nendeni kwa wengine, waambieni kwamba pamoja na changamoto zote inawezekana. Kama nyinyi mmeweza, mmefikia hatua hii, wao watashindwaje? Kwa maana hiyo tusiwe selfish, tusiwe kwenye curve, tutoke nje tujaribu kuwasaidia na wengine, kwa sababu sisi ni sehemu ya kuwa mfano bora wa kuigwa. Kwa hiyo tusitegemee watu watufate watuulize. Hata wasipotufata kutuuliza, nitoe rai kwenu, wafateni, waambieni Kwa sababu kupanda kwenu nyinyi, wanasema inueni na wengine, na Mungu pia atawabariki. Baada ya kusema haya, napenda kuwashukuru tena kwa kunialika na ninawaahidi ushirikiano kutoka serikalini, hususan katika wizara yangu ya kilimo na ushirika ambao mimi mwenyewe pia ninausimamia, kuhusu usimamizi na uboreshaji wa sheria na kanuni za ushirika ili SACCOS ziweze kuongeza uwezo wake wa kuwahudumia wananchi na kuleta maendeleo yote yanayohusu ushirika, yanayohusu SACCOS na nchi yetu kwa ujumla. Baada ya kusema haya, sasa natamka rasmi kwamba mkutano huu umefunguliwa rasmi. Ninawashukuru kwa kunisikiliza. Naamini yote niliyoyasema, yale ya ushauri basi mtayazingatia na kuyafanyia kazi, na yale ambayo mmetueleza sisi kama serikali, ushauri na msaada na ushirikiano wetu mnao. Ndio maana tuko hapa leo, ndio maana hata mrajisi wangu wa vyama vya ushirika yuko hapa. Ushirikiano wetu asilimia zote 100 mnao, na naomba kuwahakikishia kwamba ofisi yangu ni ofisi yenu. Karibuni wakati wowote, maana nyinyi mtakapofanya vizuri basi mnakuwa ni simbo, mnakuwa ni nembo ya sisi kujivunia na kuwaambia wengine kwamba TANESCO SACCOS wameweza. Fanyeni kama TANESCO SACCOS. Na nyinyi kama TANESCO SACCOS vile vile mnatakiwa kuwaambia na hao wengine, kuwa chachu na kwa hao wengine, ili muendelee kufanya vizuri zaidi na kuwa mfano mzuri kwa wengine kuweza kuiga. Jamani, Mungu wa mbinguni awabariki sana.